Tanzania tunalima pamba kwa wingi, lakini bado tunaagiza gauze kutoka Uganda na pia tunaagiza drip kutoka nje ya nchi wakati tunayo maji ya kutosha. Je, serikali ina mpango gani wa kutumia malighafi hizo ili kuzalisha gauze na drip hapa nchini? Waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara Uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage anajibu swali hilo.
Nasri Ali, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama Mheshimiwa Khadija alivyotoa mfano wa gauze na intravenous fluid zinazotundikwa wagonjwa na kujulikana kama drip, tumekuwa tukiagiza bidhaa toka nje ya nchi ambazo kimsingi zinaweza kutengenezwa kirahisi hapa nchini. Ukirejea mkakati unganishi wa maendeleo ya viwanda IIDS na mpango wa pili wa miaka 5, lengo lake hasa ni kuondoa mapungufu hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mashirika ya MSD, TIRDO, NHF, TIB, TFDA wamepewa jukumu la kuandaa mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kuwekeza katika sekta ya madawa ya binadamu na vifaa tiba. Miongoni mwa bidhaa inayolengwa ni IV fluid na gauze zitokanazo na pamba. Chini ya uhamasishaji wa wizara yangu na kituo cha uwekezaji TIC, wawekezaji wamejitokeza kuwekeza katika sekta ya madawa ya binadamu na vifaa tiba. Kwa ruhusa yako Naibu Spika, nitaje baadhi ya makampuni ambayo yamejitokeza. JSN Solution watakaojenga kiwanda cha IV fluid, China Dalian International Group watakaojenga kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba, Zinga Pharmaceutical watakaotengeneza madawa mbalimbali ya binadamu, Boryung Pharmaceutical kutoka Korea ambao watatengeneza penicillin na antibiotics za namna hiyo, Aga Khan Foundation Network watakaoanzisha viwanda vya madawa mbalimbali na Ainan Orion ambao watazalisha madawa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ni imani yangu kuwa katika hiki kipindi kifupi tutaweza kuwa na sekta ya madawa ya binadamu ambayo pamoja na kuzalisha madawa na vifaa tiba itatoa ajira kwa vijana wetu.
Mheshimiwa Hadija Ali, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Ikizingatiwa azma ya kujenga Tanzania ya viwanda, ni lini serikali itajenga viwanda hivi? Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili, kwa nini serikali isiwekeze kwenye kujenga viwanda vidogo vya drip kwenye hospitali za rufaa za mikoa nchini ili kusupply drip kwenye hospitali husika kama ilivyokuwa zamani baada ya kuagiza drip hizo nje ya nchi, jambo ambalo ni aibu kwa taifa letu? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Hadija kama ifuatavyo. Ni lini viwanda vinajengwa? Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi tunajenga viwanda. Sasa hivi tunajenga viwanda. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niwatoe wasiwasi wabunge wenzangu. Kuna kampuni mbili za media, two media houses, zimekubali kunisaidia kujibu maswali ya wabunge. Kuanzia kesho wataonyesha vipindi vyote. Kiwanda hiki Mwijage naonyesha, hiki kinajengwa, hiki kinajengwa. Lakini kwenye swali langu la kwanza nimeorodhesha makampuni ambayo mimi nimehamasisha, nimepiga saundi, wakaja kuomba kuwekeza. Kwa hiyo kazi yangu ndio hiyo. Nimeeleza viwanda vyote hivi, wamekuja kuwekeza. Swali la pili, Naibu Spika, kwa nini mahospitali madogo, kwa nini mahospitali yatengeneze dripu? Nimshukuru Mheshimiwa Hadija, hospitali za kwetu nchini, ukienda Tabora wanatengeneza dripu, ukienda Kagondo wanatengeneza dripu, ukienda Bugando wanatengeneza dripu. Na nitumie fursa hii, kama kuna hospitali yoyote ambayo inataka kwenda kupata ile mitambo ya kutengeneza dripu, iwasiliane na Wizara ya Afya. Tuna utaratibu maalum. Viwanda cha kutengeneza dripu sio pesa za ajabu, ndio vile viwanda wanavyosema Mwijage anatembea navyo mfukoni. Kweli ninavyo.
Waheshimiwa wabunge, tumepata changamoto ya